Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Kama leo wewe ndo mara yako ya kwanza kuifollow channel yetu, basi hii anayekuripotia ni kisauti wenu Sarah. Please hit subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Leo bwana, tunawaletea habari ambayo imetokea kidogo jana mtandaoni inayomhusu msanii wa Bongo Flava Aslay. Aslay ni mtu fulani ambaye huwa hana drama na huwa ana sauti, yani ana kipaji fulani amazing, na pia ana mtoto wa kike mmoja aliyezaa na mwanadada machachari sana sasa hivi mjini. Basi bwana, jana Aslay kajikuta kwenye skendo kubwa sana, actually skendo ya mashoga. Kwa wale mnaofuatilia mashoga kina Diane, Choku, Richi, yani mashoga fulani popular sana mtandaoni, na mara nyingi huwa wana mabifu, wanaingia Instagram wanagombana na nini, na huwa wanatoa siri kama zote. Basi jana kupitia page ya Choku akiwa Insta Live aliweza kusema kwamba Aslay bwana ni mtu anayefanya mapenzi kinyume na maumbile vizuri sana, na pia aliweza kusema sehemu za siri za Aslay ni kubwa, yani zimeshiba, zimenona, ni tamu sana. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kama ana insist kwamba Aslay utamu wake basi umefanya marafiki wa shoga anayetoka na Aslay wamtongoze Aslay. Kupitia Insta story yake, hiki ndicho alichokisema.
Hapa duniani, Usiende huko na uongo. Rest in peace. Ama rest in angoa. Rest whatever you want to rest. Rest in whichever way you choose to rest. Richie yuko kwa life yake. Labda ni mwaduko Simoni hapa. He's not here. Wacha Richie hapa hajapigana na wao Tanzania. Acha nikwambia Tanzania. Let me speak in English. So these people, Richie alikuwa rafiki na anaitwa nani? Na nguruwe aka Dion. Sasa sijui hata nini iliwakosanisha kwa shida yao ilikuwa ni mwanamume. Maybe wacha kwa wale ambao walikuwa hawajui, shida ilianza na mwanamume. Richie alikuja akapeana namba ya boyfriend wake fulani, hapo ni mwimbaji. Alikuwa boyfriend, alikuwa Richie alikuwa akimwandikia boyfriend messages. The boyfriend was not responding. Unasikia? So when the boyfriend was not responding, Richie is vile akona maswali kama vile mimi nasema, kuna boyfriend yangu hapa fulani jamani, anatumia message jamani, aniandikie acha nifanye niongee na Kiki best yangu ama Wahira ama Richie wetu Mkenya huyu msomi huyu. Wajaribu kuongea na huyu boyfriend ambembeleza fanya nini ajibu message zangu. Sasa Richie jamani, vile Richie ako na roho nzuri. Richie akasema acha afanye nini? Apeane namba kwa maswaiba wake au maswaiba wake wambembeleze nani? Wambembeleze huyo boyfriend amrudie. Sasa wakina Dion na James na sijui na kina nani walipopewa namba wao wakaanza kumtongoza nani? Kumtongoza Aslay the singer. So wakaanza kumtongoza Aslay. Na huku Richie alishajisifu kwa hawa na aliambia marafiki zake kuwa Aslay ako na mburu kubwa, mbona tushana hivi hivi, na Aslay anajua kufira. Sasa these other people, they were curious. Hata kama ingekuwa ni mimi, I could have been curious. So these people walikuwa wako curious. Sasa walipoenda, Dion akaenda akamtongoza Aslay, akamwandikia picha za mapenzi, akamtumia message za mapenzi, akamtumia picha zake za uchi uchi. Aslay hakukubali. Aslay akachukua screenshots akamtumia Richie. Unasikia? Akaambia Richie, huyu dada ananiandikia hivi na hivi, na mimi ananiambia sijui umemtuma, na mbona anatumia picha kama hizi na hizi. Richie kakasirika. Hao marafiki zake wote walimtongoza Aslay. Sasa wote wakafanya nini? Aslay wakamtumia Richie hizo vitu. Sasa hicho ndio kilikuwa chanzo.
Wapenzi wa bunge, nadhani mmemsikia Choku akiongea. Kwa wale msimjua Dion, Dion ni shoga maarufu sana ambaye juzi kati alikuja kuongelea stori nzima ya Raphael.
Alafu pia huyu Rich naye ni shoga maarufu sana sana sana, na asilimia yote hao mashoga wengi wanaishi nje, na mmesikia pia wameweza kumtaja James Delicious ambaye yeye huyu yuko Bongo na juzi kati alikuwa ndani, lakini mashoga wenzie walimchangia akatoka. Wewe mdau, unahisi hii story imekaa vipi? Aslay kweli ni shoga ama vipi? Na imekuwaje katika listi yao mashoga hichi kigrupu chao cha best friend wa mtarget Aslay? Na unahisi kufanya hicho kitendo, yani Aslay kuwaingilia kinyume mashoga, ni kwa sababu anapenda pesa ama anaenjoy huo mchezo? Mimi na wewe hatujui, lakini ni skendo ameipata kubwa. Aslay anatakiwa aijibu, lakini kama sisi huwa tuko hapa kukuletea what's going on, what's trending na kinachoendelea mtandaoni. Na kama ulipita basi wewe kila siku ingia Original East Media, hutoka ukapitwa na umbea wowote. Usisahau ku subscribe button na notification bell, kubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Sisi ndo Original East Media, hatubagui tia aina yoyote. Bye bye.